We wadaku, mnaona sasa? Nikiwaambia hii story ya huyu dem atikuwa msichana ni cooked story. Niliangalia statement ya huyu mwanamke, maneno yenye yanatoka kwa mdomo yake at the first place, nikajua huyu mama na cooked hii story. You tell me why saa hii postmortem hatujajua, saa hii hata kitu chochote hakijaendelea. Geoffrey Mosiria ndio huyu venye alichukua msichana mwenyewe wakampeleka kule police station, hakuna kitu inaendelea.
So guys, umesikia hapo, that is this lady mwenye anajiita Senje wa Gulf and nimeona watu wengi ama wanawake wengi wenye wameajiri ma house help hapa Kenya wakisema kuwa Senje anatetea ma house help, okay? And guys, this Ann Wanjiru, mamake mtoto 4 years old girl mwenye aliuliwa, ukiangalia venye anaongea guys, some statement pia unajua ukimake some statement watu hujiuliza maswali mengi, okay? Na kila mtu ataongea kulingana na view yake. Ann Wanjiru alisema kuwa Joyce Odhiambo mwenye sasa ni mfanyikazi wa nyumba mwenye alikuwa ameajiri ama housemaid, house girl, housemaid, house manager zote, okay? Huyu msichana ile siku yenye mtoto huyo mtoto alikufa, asubuhi yake around saa 5:30 alimpigia mama mtoto simu akamwambia, "You know what, mimi unilipe mshahara yangu." But huyu akamwambia, "Wait until date 3, juu wewe ulikuja date 3, mi nafaa nikulipe date 3, okay?" Akamwambia, "Mimi nitaenda na nitakuachia nini? Nitakuachia mtoto." Sasa akamuuliza, "Mtoto naye utamwacha wapi?" Ati, "Mtoto nitaacha kwa jirani," okay? So huyu mama anasema ati alichelewa kidogo but akafika pale around saa 5:30 pale kwake nyumbani. Akaenda akapata mtoto yuko vizuri, ako kwa jirani, mtoto anacheza, alikuwa amekuja na some snacks, okay? Akachukua zile snacks akampatia mtoto wake. Mtoto akasema, "Na mama, nataka switi." Akachukua switi akampatia mtoto. Kutoka saa 5:30, okay, venye mtoto alimaliza kukula, mtoto alimwambia, "Mama, nataka kulala," okay? Na mama akamlaza mtoto. After some time mtoto ati akaamka. Vyenye mtoto aliamka, huyu mama akamwangalia, lakini mtoto alikuwa sawa, but akatapika, akatapika vitu za green. Vyenye alitapika, huyu mama akamchukua tena mtoto, akasema tena anataka kulala, akamchukua akamweka kwa kitanda. Ati all that time mpaka saa 5 huyu mama ndio hata sijui kama ni mlevi ama shida yake ni nini. Niambie mtoto wako, kwani wewe hujui masaa zenye mtoto analala? Yaani mtoto anaweza lala aje mchana ni kama usiku na hujiulizi kitu. Imagine kutoka saa 5 mtoto tuseme, hata tuseme tumpatie one hour, tuseme walikaa naye pale, tuseme mtoto alilala saa 6:30 ama saa 7. From that time mtoto akilala 2 hours, unajua unafaa unajua ni mchana, mtoto anafaa kuwa anaamka, okay? And for sure mimi hata mtoto wangu sometimes ananiambianga mama, namkataza, Namkataza, namwambia hapana, sijui simu ina blink nini. Mtoto wangu mimi mwenyewe nikiona amelala sana hata mchana huwa namwamsha, "Why sleep all that time, huh? Wake up." Mtoto wa 4 years, mtoto analala masaa hizo zote. Huyu mama mbona hakujiuliza amelala hivi na usiku tena atalala nini? Hmm? Na mtoto ni wako. So huyu mama anasema saa 5 ya usiku alienda kumfunikia mtoto, na hakusema ati mtoto alikula ama alimpikia chakula zingine, aliongea tu mambo ya snacks tu peke yake, okay? Unajua ukipeana story unapeana into details, lakini yeye alisema tu zile snacks zenye alikuja na sweet, hizo ndio tu mtoto alikula, okay? So alikaa na yeye all that time kutoka saa 5:30 until saa 5:30 ya usiku, ile time yenye alienda kumwita mtoto aende akakojoe, ati mtoto asikojoe kwa kitanda. Kuenda kuita mtoto akapata mtoto amepass, lakini hakujua amepass. Anasema yeye alienda venye alimuita mtoto haitiki, aliamka akaenda kumuita jirani. Okay? Na mimi kama binadamu najiuliza, huyu mama all that time mtoto alala hizo masaa zote, yeye mwenyewe alikuwa anafanya nini, eh?
Alikuwa anafanya nini? Mbona hakuangalia mtoto wake? Okay, the face expression in that moment, hata kama watu huwa wana act differently, I think this was her lowest moment. Na sometimes ukiwa in your lowest moment, hata mambo zenye unaongeanga sometimes si za kueleweka, lakini huyu mama venye aliongea, she was very comfortable talking about this, okay? So mimi sitaki kumjudge, acha tuone maoni za watu pia, watu wako na lipi la kusema juu pia, you know guys, watu wako na mambo mengi sana ya kusema about each and every situation, okay? Juu hiyo sasa, hiyo ni situation yenye ili happen na kila mtu ako na maoni yake, okay? So kuna hiyo video nimeweka hapo ya this girl mwenye anaitwa Senje. Senje hapa anasema, kwanza mi niko hapa Ruai na hatuna sauti yoyote. Aki hiyo story ya huyo mama haiamini, hai make sense, but it was obvious. Unaongea ukweli mama. Aha. Ukweli kabisa madam, anasema that video yenye nimewekea hapo ya Senje, Senje anaongea ukweli, okay? Kuna hii video ya kwanza yenye alikuwa amemsuku huyu mama, acheni tuone what people had to say because yo watu walireact. Watu wamereactia hii video, acheni niwaambie wasi. Watu wamereactia hii video. Okay, ya kwanza na kwanza ilienda viral by the way. Haya, aliongea hivi.
Huyu mama anakaa suspect. Huyu mama mwenye anasema ati mtoto wake amekufa, ameuliwa na house girl, ni suspect mkubwa. Tell me why anasema kwamba alipea huyu mtoto biscuit, sijui sweet akakula. On top of that akamwongeza chakula, na inasemekana kwamba house girl aliacha mtoto kwa jirani akiwa mzima.
Snacks, si chakula, snacks.
Hii sumu ikikula huyu mtoto kwa tumbo, mtoto akitoa pofu kwa mdomo, huyu mama hakukuwa. Huyu mama hakuangalia mapema afanyie mtoto wake first aid. Wacheni.
Haya, acheni sasa tuone reaction za watu. Kuna huyu anasema she was not even emotional. I thought I was overthinking. Mi nayo najua people mourn in different ways. Who am I to judge? Sure kabisa guys, watu huwa hey, hii nayo ikifika ni hapo, mimi hata simlaumu. Juu kuna wenye wa kupiga nduru, kuna wenye mtu hata anaweza jiua, kuna wenye wana faint. Watu tu hukuwa different. I thought I was overthinking time niliona ana explain, no tears, nothing, she looked unbothered. Okay, kumbe I was not overthinking. Mama ni strong sana, anasema huo mama ni strong. Okay, I didn't want to judge her but I wondered how calm she was. People grieve differently. I was also wondering why she was so composed. The story is not adding up. People should learn the 5 stages of grief and understand what each stage, how a person behave etc. I thought I'm paranoid. Okay. Mwingine anasema so I was not overthinking. People grieve differently. I'm not the only one overthinking. I thought I was overthinking. I don't understand hata mimi. I thought I was the only one disagreed with her statement. Yes, I don't understand her either. Same here, I didn't buy that story. Please don't judge. Let the investigation be done by the relevant authorities. Mwingine anasema the story is not adding up. Yes, the story is not adding up. I listen but I don't judge. Thought I was overthinking. Haya. Kumbe I wasn't overthinking alone. The story wasn't adding up. Me, I don't judge. We listen and we don't judge. I thought I was only one. I thought I was overthinking. Kumbe I was overthinking. I thought I'm the one overthinking. Okay? So guys, mmesikia watu venye wanasema hapa. Like nakuja, naja, subiri. For sure the story is not adding up. Poleni haki, gate iko mbali. Nasikia kuna watoto wanagonga hapo, so they have to wait nimalizie. I'm almost there. Anajua chenye wanataka, so let me finish. For Lil, the story is not adding up.
Good, I'm not overthinking alone. I thought I was overthinking. I also felt the same. She was too composed. Okay, umesikia? Aya, she was too composed. Aya, so kuna hii ingine sasa after that Senje alitoa nini ingine akasema kuna mkiambia YouTube. Kuna sasa kuna hii ingine yenye alitoa akasema kuwa, hebu nione. Where is that video? Why I can't see it? Okay. Kenya's house girl, I'm here for you. Wadosi wa Kenya. Oh, ndio hii.
Wadozi wa Kenya, iwe funzo kwenu. Kama unatesa msichana wa kazi na huyo msichana wa kazi haumlipi mshahara vizuri, huyo msichana wa kazi unamuonesha madharau kwa nyumba yako. Kaa ukijua huyo msichana wa kazi ndiye amebeba roho ya watoto wako, ndiye amebeba roho yako pamoja na roho ya bwana yako. Na hiyo nyumba, huyo mfanyikazi ndio responsibility. Kuna wadozi hata wajui kuosha matako yao. Kuna wadozi hata wajui kuosha suruali. Kuna wadozi wamelea makucha, kazi yao ni kukaa hapo. Kwanza kupatana na housewife, wanakaa kwa nyumba na hata kupikia tu bwana wao Indomie ni shida. Mahali mnaelekea nyinyi wa mama, msipojirekebisha mtauliwa ama watoto wenu watauliwa. You tell me why salary ya 6K unanyima msichana, unaanza kusumbuana na salary ya 6K. 6K peke yake mnaanza kusumbuana na msichana, Off peke yake kwenda Sunday unaanza kusumbuana na msichana. Unaamka asubuhi afanye kazi zote za nyumba ndio aende off. Who does that? Msichana akitoka off unamsimamia pale kwa mlango yako, unamwambia oga kwanza ndio ushike watoto wangu. Who does that? Na wewe mwenyewe umesahau ya kwamba huyu msichana ndiye anakupikia, ndiye anakufulia boxer ya bwanako, ndiye anakufanyia kila kitu. My dear, wadozi wa nyumbani ama wadozi wa Kenya, msipochunga hizo mapanti zenye mnapeanga wasichana wa kifua, mtaekewa pilipili, ndio mtajua kweli hufai kutesa watoto wenyewe. Hamfai kutesa watoto wa
We guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache, but woi, usiue mtoto wa wenyewe tafadhali. Heri tu utoke uende roho safi, because saa hizi unaona this is Joyce Odhiambo, kama ni yeye hata kama si yeye alifanya hiyo kitu, my friend, she will suffer. Okay, ile haraka yenye alikuwa nayo iliishia hapo, and she will suffer in jail, hata kama ni yeye, hata kama si yeye, my friend, haikuangi rahisi. Saa hizi chenye anafaa afanye saa hizi ni aanze kutafuta lawyer. So hiyo pesa atachanga chenye alikuwa nacho auze, kama alikuwa na ng'ombe, buzi kwao auze, eh? Ile haraka yenye alikuwa nayo ya kwenda to the next place, my friend, imeishia hapo. So usiue mtoto wa mtu ama usifanyie mtu kitu mbaya. Hata ukienda kwa mtu kumfanyia kazi, just pray to God, umwambie Mungu na kuomba tu, tafadhali, tafadhali Mungu na kuomba unisaidie, kila kitu ikuwe sawa. Juu inaweza hata mtu mwingine anaweza fanya kitu kama hiyo na ikakucost the whole of your life. So mambo ni mengi, wakati ni mchache guys, nawapenda and I'll see you in the next video. Bye bye, much love.